Tatu. Ama lati hujaziona hizo?
No.
Ana mabusu mengi usoni.
Really?
Ilikuwaje mzee?
CALISAH, inakuwaje?
Actually mimi sijui hata nachokiongelea. Nimetoka kwangu nikiwa naona tu niko sawa, nimevaa suti yangu nyeusi, nimekaa kwenye kioo and I thought I was looking fresh na hayo mambo ya LOVEBITE na kila kitu, mimi sijayaona. Mpaka nikiwa kwenye kioo labda naweza nikajibu. For now hamna kioo hapa. I think I'm good.
Kwa hivyo vitu hujaviona usoni kabisa.
Vitu gani?
Una lips nyingi zimechorwa kwenye uso wako ndugu yangu. Ni mabusu sijui hayo. Wifi kafanya kazi yake kabla hujafika kwenye issue ya Haji Manara.
Okay, I don't know. I was having conversation in the car with my friend. Sasa sijui vitu vingine vimetokea wapi. I need to get a torch. Siwezi kuongea chochote.
Yaani ndio huyu rafiki yako.
No, stop showing no one. Ah ah.
Kwa maana hiyo yule ndio rafiki yako ambaye ulikuja naye.
Rudi sasa tupige story basi.
Atuambie rafiki yako ambaye umekuja naye ulikuwa unafanya naye conservation kwenye gari.
Arudi tupige story.
Ah, sikusema kama ndo yule, yule ni model, yule ni me, we are all in same industry. I didn't mention kama ni yeye au mwingine, lakini I was having conversation in my car with someone and I hicho ambacho mnachokiongelea kwamba sijui na LOVEBITE na nini, I don't know.
Okay. Okay. Your friend.
Unafurahia mahusiano yako, mahusiano ulionayo sasa?
Mahusiano, sijasema nina mahusiano mimi. Nimesema mimi nilikuwa I was having conversation with my friend in the car before getting to,
Wewe rafiki ni wa kike, si ndio?
yeah, nilikuwa na rafiki yangu nilikuwa naongea naye kwenye gari before going.
Yaani ikawaje mazungumzo yenu? Maana tunaona una
I'm getting late kwenye show, nimechelewa sasa hivi almost saa 6 hii. Can I go?
Neno lake la mwisho ambao alikwambia wakati unashuka kwenye gari ilikuwa ni nini? Before hujashuka.
Take care.
Okay, take care.
Take care. Yeah. Yuko kwenye gari actually.
Alafu ndio maana hivyo vitu vingine vikaendelea.
Vitu gani? Kwani yule mwanamke amefanya nini? Kwa sababu inabidi nikamuulize kwenye gari. Amefanya nini? I don't know what she did.
kuacha na mabusu mabusu aje.
Damn, it's crazy. Oh.
Ya mbili tatu. Ama lati hujaziona hizo?
No.
Ana mabusu mengi usoni.
Really?
Ilikuwaje mzee?
CALISAH, inakuwaje?
Actually mimi sijui hata nachokiongelea. Nimetoka kwangu nikiwa naona tu niko sawa, nimevaa suti yangu nyeusi, nimekaa kwenye kioo and I thought I was looking fresh na hayo mambo ya LOVEBITE na kila kitu, mimi sijayaona. Mpaka nikiwa kwenye kioo labda naweza nikajibu. For now hamna kioo hapa. I think I'm good.
Kwa hivyo vitu hujaviona usoni kabisa.
Vitu gani?
Una lips nyingi zimechorwa kwenye uso wako ndugu yangu. Ni mabusu sijui hayo. Wifi kafanya kazi yake kabla hujafika kwenye issue ya Haji Manara.
Okay, I don't know. I was having conversation in the car with my friend. Sasa sijui vitu vingine vimetokea wapi. I need to get a torch. Siwezi kuongea chochote.
Yaani ndio huyu rafiki yako.
No, stop showing no one. Ah ah.
Kwa maana hiyo yule ndio rafiki yako ambaye ulikuja naye.
Tupige story basi.
Atuambie rafiki yako ambaye umekuja naye ulikuwa unafanya naye conservation kwenye gari.
Arudi tupige story.
Ah, sikusema kama ndo yule, yule ni model, yule ni me, we are all in same industry. I didn't mention kama ni yeye au mwingine, lakini I was having conversation in my car with someone and I hicho ambacho mnachokiongelea kwamba sijui na LOVEBITE na nini, I don't
Okay. Okay. Your friend.
Unafurahia mahusiano ulionayo sasa?
know. Mahusiano, sijasema nina mahusiano mimi. Nimesema mimi nilikuwa I was having conversation with my friend in the car before getting to,
Wewe rafiki ni wa kike, si ndio?
yeah, nilikuwa na rafiki yangu nilikuwa naongea naye kwenye gari before going.
Yaani ikawaje mazungumzo yenu? Maana tunaona una
I'm getting late kwenye show, nimechelewa sasa hivi almost saa 6 hii. Can I go?
Neno lake la mwisho ambao alikwambia wakati unashuka kwenye gari ilikuwa ni nini? Before hujashuka.
Take care.
Okay, take care.
Take care. Yeah. Yuko kwenye gari actually.
Alafu ndio maana hivyo vitu vingine vikaendelea.
Vitu gani? Kwani yule mwanamke amefanya nini? Kwa sababu inabidi nikamuulize kwenye gari. Amefanya nini? I don't know what she did.
kuacha na mabusu mabusu aje.
Damn, it's crazy. Oh.
Champezi, hongera na karibu Superdome.
Naam. Asante.
Ulipokeaje mwaliko kuwa kwenye shughuli ya Manara leo birthday yake, lakini pia ni siku ya kumvisha pete mchumba wake Zailisa?
Nimepokea kama alivyosema, nimepokea kama walivyopokea watu wengine, nimepokea kama binadamu anaelewa situation za maisha, lakini pia kuunga mkono na kutakia heri jitihada yake ya jambo analokwenda kulifanya ambalo natumai matarajio yake ni kufunga ndoa na ni jambo la heri ambalo wanapaswa kusapotiwa na kila mtu.
Wewe na Haji, kipindi cha nyuma watu walihisi kama mna tofauti kwa kutokana na maneno ambayo yakiwa yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, lakini baadaye tuliona ukimwombea msamaha Haji Manara aweze kufunguliwa kwa afya ya mpira wa Tanzania. Kipi kilikusukuma ukaona Haji Manara sasa adhabu yake palipofika panatosha? Na kweli wewe na Manara mlikuwa mna tofauti?
Siwezi kusema ni tofauti kwa sababu Haji ni muongeaji na mimi ni muongeaji. Kwa hiyo kuna wakati wakali wawili wakikutana freestyle za maneno inakuwa ni kawaida, lakini haimaanishi kama na vitu personal kwenye maisha yetu ya ndani yangu mimi na yake, na ndio maana leo nimeweza kuwa hapa pia. Lakini pia tukiachana na mambo yote, bado ana mchango mkubwa katika soka la taifa la Tanzania.
Especially mimi wakati wa nyuma nilikuwa nafikiri mfano Simba na Yanga zilikuwa zipo kwa ajili ya kuangaliwa na wazee tu. Lakini kupitia Haji ndio nikagundua kwamba mpira ni nafasi ya vijana na watu wote wanaweza ku. Kwa hiyo ana mchango mkubwa na niliona adhabu alopata ni ya muda mrefu sana na washabiki zake wengi bado wana matarajio nayo makubwa. Kwa hiyo niliongea katika hali ya kibinadamu kama ambavyo na mimi naweza kujihisi upweke nikiwa niko nje ya mipaka ya kazi yangu, kama sababu hazijulikani au ikiwa zinajulikana lakini sijapata usaidizi wa kuombewa msamaha au kufutiwa adhabu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo niliongelea kwa kuwa ilinigusa kibinadamu na kuona ni mtu anahitaji kuonelewa huruma na kufikiriwa.
Rasmi leo unaenda kumuita shemeji baada ya kumvisha pete Zailisa. Unazungumziaje mahusiano yake, lakini pia uko tayari kumuita Haji shemeji maana kabeba mwamba kutoka Tanga,
Mwenyezi Mungu ajalie heri ifanikishe swala lao, watoke hapa liende. Tukifika hatua hizo nyingine basi tutaitana, lakini sasa hivi bado kwa sababu ni mwanzo hatuwezi kujua, bado kuna siku nyingi, si ndio bwana? Na sisi wote viumbe vya Mungu, kwa hiyo tusiongelee ambayo hayajulikani. Acha ivuke stage ya kwanza ije stage ya pili.
lakini ni rafiki yako.
Kwa maana ya vipi?
Yaani Haji Manara ni rafiki yako, mtu ambaye mnaweza kuwa mnapigana simu, mnashauriana.
Hapana, hatujawahi kushauriana, lakini ikitokea kuna sababu ya kutufanya tuongelee kitu na yeye anacho, sitashindwa kufanya hivyo. Kwa sababu sisi ni binadamu bwana, tunahitajiana.
Na baada ya kukaa kwa muda mrefu bila kuingia uringoni, unafikiri Haji Manara pia alishawahi labda kukuambia kwamba tumekumiss kuingia uringoni na kuangalia the way tunavyokujua kwenye mapambano ni mtu ambaye unafanya vizuri?
Hajawahi kunishauri, lakini nafikiri ni kwa sababu anajua niko timamu kiasi gani katika ninachokifanya, na nafikiri mimi kama mchezaji huwa nahitaji muda mrefu zaidi wa kujifunza, kujiuliza, kujiandaa zaidi, kwa sababu kila mchezaji anakuwa na namna yake anavyoweza kujiandaa kukabiliana na vita. Kwa hiyo nafikiri mfumo wangu mimi ni tofauti na wa watu wengine labda, lakini sioni kama stage hiyo inahitaji kushauriwa na mtu au kuonekana sifanyi kitu kwa wakati. Nafikiri ni mwenyewe tu hesabu zangu. Kwa hiyo pia hana sababu sana ya kuingilia hilo, kwa sababu kama yeye ni mshabiki anapaswa kuwa nafasi ya ushabiki tu, si ndio? Ndio maana kuna washabiki na washauri.
Sawa, kuelekea pambano lako, zimebaki siku kadhaa, watu wanamuona Hasani huku, watu wategemea bonge kwa bado upo chaka, unaendelea kufanya kutengeneza mambo yako kwa ajili ya fight yako kubwa. Hii imekaje?
Nimejiandaa vizuri sana kwenye maandalizi yangu, kempu yangu, na hata hivyo nimetoka leo, nimefika hapa, nimekuja kwa sababu ya jambo la huyu bwana, na kesho nitarudi nyumbani kuendelea. Kwa hiyo sifikiri kama siku ya leo imepunguza chochote katika maandalizi yangu, na hata hivyo nimekuja mapema na nilikuwa Pulse gym yangu pale, nimetrain vya kutosha na kocha Kanda Kabongo. Kwa hiyo naamini utayari ninao, lakini nilikuja leo kutokana na heshima ya hii siku, lakini kumtakia heri katika safari yake ya maisha mapya na binti aliye naye sasa.
Sawa, so, Hasani, mashabiki zako wana hofu kuelekea katika pambano lako. Tumeona Sultan unaweka vikwazo ama unaweka kila siku ya amka unatoa idea mpya. Wachambuzi umewamention, unataka timu ya Nyambaya, lakini pia umemtaka commentator ama bondia anatakiwa kuchambua pambano lako ni Ibrahim Class, ni Nasibu Ramadhani, utaki bondia yote mwingine. Hii ina maana gani na nini target yako kwa kile ulichokizungumza kumention Nasibu kuwa commentator kwenye pambano lako?
Nasibu Ramadhani ni boxer mwenye IQ kubwa sana na namheshimu sana uwezo wake kwenye ringi na nje ya ringi, lakini ni boxer ambaye anaweza kuiongelea reality ya boxing inavyoonekana uwanjani. Kwa bahati mbaya zaidi, maboksa wengi ambao wanaamini wanalazimika kuwa na vita na mimi, wanaamini wao ni bora zaidi yangu. Sasa kwa nini umtafsiri mtu ambaye wewe umemzidi kila kitu asitafsiriwe na watu wengine ambao hawajui chochote? Kwa hiyo sioni kama ilikuwa ni sababu ya msingi, kwa sababu mimi sijui kwa level yangu, wao wanajua kwa level zao. Kwa hivyo kila mmoja afanye kazi katika mitikasi yake, sio tusishabiane. Yaani usitafute pambano langu utafute upepo wa kutelezea. Yaani wewe tafuta bora wenzako wasimulie, na mimi natafuta viazi wenzangu watanisimulia. Kwa hiyo nimempa heshima kwa sababu naamini ana IQ kubwa, na akielezea boxing anaelezea kwa ustadi inavyoonekana, sio kuelezea vitu ambavyo anavijua yeye lakini ambavyo havionekani pale.
Na
Especially nimeamua kufanya standard boxing nzuri ambayo nafikiri nimejiandaa kwa muda mrefu. Kwa hivyo nafikiri sihitaji mkufunzi mzuri sana kupata kuelewa nini nimejiandaa nacho siku hiyo, kwa sababu hata ambaye hana akili ya ngumi atajua boxing nzuri ni ipi siku hiyo.
Na baada ya kukaa kimya sana do box ya Afrika pamoja na Tanzania, wadau wengi wanasema kama imeporomoka fulani kutokana na wewe kuwa namba moja kwa muda mrefu, lakini this time umekuwa ni mtu ambaye hauingii ulingoni mara kwa mara, ndio maana ume drop. Una promise nini mashabiki zako kuingia kwenye ringi namba moja?
Kwanza nashukuru kama kuna wakati unafika washabiki wanajua kama na mchango gani kwenye boxing. Nashukuru hilo, lakini kuna wakati inabidi ujipe muda, uwape nafasi watu wengine. Vijiti vina nafasi.